Ndoa. Mimi kijana alinibeba pale Siranga akaniambia watu wamemuinukia sasa juu ya kuwa tangu aanze kunibeba amepokea customer wengi. Hiyo stage unakaa, upokee kupendwa. Kuna viongozi watatoka katika hii kanisa wapendwe. Anza kuomba kupendwa. Hakuna mtu anapenda kuchukiwa, wapendwa. Upendwe, yani upendwe. Upendwe, yani upendwe. In the name of Jesus. Pokea pumzi sasa. Kila mtu aanze kuhema. Hiyo roho ya kukunyonga usiku iondoke katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia fresh air in the east, west, north, south. Wekelea mkono wako sasa chini hivi, yani uwekelee hivi, fanya hivi. Sema ahadi za Bwana.
Ahadi za Bwana.
Ahadi za Bwana.
Ahadi zake Bwana.
Kwa huduma hii.
Kwa huduma hii.
Na kwa kazi yangu.
Kwa kazi yangu.
Amen. Tunavuta pumzi ya uhai. Mifupa ilipoachililiwa uhai, Biblia inasema ile mifupa ikasongeana. Baada ya kusongeana, nyama zikakuwa sawa, mshindo ikapatikana. Si upokee mshindo wa kazi yako katika jina la Yesu. Listen, nakupea habari ya kijana wangu. Saa hii tulitabiri last year watu wapokee maduka si zaidi ya moja. Wangapi hapa wamefungua maduka? Kama umefungua duka, kuja hapa, lazima ipate customer. Ninasema tangu tuanze ile maombi, kuja hapa. Na wale wako na pikipiki ndio wavoteni tangu ya pikipiki yake. Hiyo roho ya pikipiki pekee hapana. Utafanya ya pikipiki ilete gari, ilete duka, kila kitu. Kama umeamua umefungua duka, si moja, si mbili, wewe kuja hapa. Tulitabiri watu wapokee kibali ya maduka, nikatabiri hivyo. Hao watu wote wapige magoti hapa. Watu wote wa maduka lazima waombewe ladha. Kama natafuta mpaka Kiamaiko, mbona wewe watu wasitoke hata Eldoret wakuje kununua kwako? Tuelekeze mikono kwao. Sasa nataka kuachilia neema ya duka za ngazi na zitafanywa na washirika wako. Basi ngazi ni itetie ndweti itetie kigantu no bagurua nio. Tuelekeze mikono hapa. Tuelekeze. Acha niwapee example ya huyu msichana wangu. Nampenda huyu. Alienda akafutwa kazi. Alipofutwa akakuja akalia, alafu akajifanya hivi. Alikuwa amevaa hiyo siku stekons za kucha. Hata ulishindwa kujipanguza. Unakumbukanga hiyo siku? Leo hii, today as we talk, ana earn. Ni times 2 ama ni times ngapi ya ile ulikuwa una earn? Times 3. Tupokee hiyo neema. That time ulikuwa umeajiriwa ni 15 ama ni 20,000?
19.
19. So ukisikia times 3, ni 19 times 3, hiyo ni ngapi? Mimi kama anapokea tithe yake, sitasema ni ya pesa ngapi, lakini sijaipokea tithe yake ya chini ya 5,000. Sijai. Young but dangerous. You become young but dangerous in terms of finances.
Amen.
Kingine kinaniangalia. Kula tithe, haribu maisha yako. Si yangu. Ukatae kutoa vile inafaa. Katika hiyo 19 alikuwa ananitumia 1,900. Akanisukuma sana kuomba. Leo hii, na sisemi yeye pekee, si kuna watu hapa wameguswa na Mungu katika kutoa tithe. Sipokee hiyo neema katika jina la Yesu huu mwaka.
Amen.
Uende times 7 katika jina la Yesu. Mimi nilisema sitaitisha watu eti toa 500, eti toa ile unafaa utoe na utaona Mungu katika hiyo neema katika jina la Yesu. Tuelekeze mikono kwa hizi duka zilitabiriwa zipatikane. Tuelekeze mikono kwa hizi duka. Na hata kama hauna duka ya kazi na unaitamani, pokea, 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 pokea. Kila kona zote pokea. Mimi nataka kusikia mshirika wa Makena ako town. You know hakuna town katika nchi ya Kenya sina watoto wa kiroho wewe. Kama USA niko nao, Katari niko nao, Saudi Arabia niko nao, ai, Oman niko nao. Si Mungu Patie hiyo neema kila kona umiliki katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Mimi sitaki watoe ushuhuda ndio usikie, lakini ngoja. This year alone umefungua ngapi? Mbili pekee. Mbili pekee ndizo umefungua. Enda ufungue mpaka supermarket katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nita upgrade. Sasa wale wa maduka wanatoka kwa maduka wanaingia kwa Quickmart, eh? Kamuntu usisarira birakwenda riitwene ria Jesu.
Amen.
Tuelekeze mikono hapa, tuelekeze.
Amen.
Ukiombea wengine pia unapokea neema.
Amen.
Are we together?
Yes.
Are we together?
Ndio.
My daughter is here as a witness. Sunday nilimwombea, mpatie microphone huyu.
Hallelujah.
Sunday nilimwombea, ile wiki zingine nilimwombea akiosha kanisa, ikauliza Mungu, si ubariki huyu. Mungu ameenda amembariki mpaka shule inamwambia eti akuwa anaipikia. Ni hii wiki ume